Habari gani mpendwa mtazamaji wa chaneli ya God is Final Warning? Ni siku nyingine tena jioni hii tulivu ambapo napenda kukukaribisha tunapoenda kutafakari somo fupi, tafakari ambayo itatufanya tujiweke tayari katika siku hii za mwisho. Katika wakati huu tunaenda kutafakari somo fupi ambalo litaangazia hasa hasa kile ambacho kinaendelea ulimwenguni na kinahusiana vipi na unabii wa Biblia. Kwa maana Biblia ilituambia ya kwamba kile ambacho kimeandikwa lazima kitatimia na utimilizo wake tutauangalia tu katika matukio yanayotokea duniani. Katika kitabu cha mjumbe wa Mungu Ellen G. White, Roho ya Unabii, katika kitabu chake kinaitwa Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha 6 kurasa wa 61 inaandikwa hivi: hatari za siku za mwisho ziko juu yetu, na katika kazi yetu tunapaswa kuwaonya watu juu ya hatari waliomo. Hebu matukio mazito ambayo unabii umefunua yasiachwe yapitwe bila kugusa. Kama watu wetu wangekuwa wameamka nusu, kama wangetambua ukaribu wa matukio yaliyoonyeshwa katika Ufunuo, matengenezo makubwa yangefanywa katika makanisa yetu na wengi zaidi wangeamini ujumbe huo. Hatuna muda wa kupoteza. Mungu anatuita sisi kuziangalia roho kama vile watu watakaopaswa kutoa hesabu. Roho ya unabii inatuambia kwamba hatuna muda wa kupoteza, lakini tumeambiwa ya kwamba matukio yanayotokea ulimwenguni mazito yasiachwe bila kuguswa, yasiachwe bila kutafakari. Kila tukio linalopita leo ni la muhimu sana katika unabii wa Biblia. Hebu tuangazie kitabu cha Biblia katika kitabu cha Warumi 13 mstari ule wa 11. Biblia inasema hivi: naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu hu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Biblia inatuambia ya kwamba kama tutautambua wakati, kama tukielewa tunaishi katika wakati gani, kama tukielewa dalili za nyakati, Biblia inatuambia tutakuelewa kitu kimoja ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Mpendwa, kama umelala, sikiliza, saa ya kuamka imekwisha kuwadia. Kwa sababu gani? Wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Nini kinatuthibitishia ya kwamba wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini? Kumbuka mpendwa, tulipoangalia somo lililopita tuliona tukio la kutisha sana ambalo ulimwengu unalitimiza leo. Tulijifunza habari ya tamko la Yesu ambalo tulisoma katika kitabu cha Luka 17 na mstari wake ule wa 28, ambapo Yesu alisema kabla ya kuja kwake mara ya pili ulimwengu utakuwa katika hali ambayo ilikuwepo katika kipindi cha Lutu. Tuliona katika kipindi cha Lutu kulikuwa na jambo fulani, na leo nitapenda nisome katika kipindi cha Lutu. Katika kipindi cha Lutu, Mwanzo 19 katika fungu la kwanza linasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki. Akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasii, muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Biblia inatuonyesha Lutu alitembelewa na wageni. Sodoma ilitembelewa na wageni wawili ambao walionekana si wenyeji katika miji ile. Kipindi kile watu wa Sodoma walikuwa ni watu ambao walijawa na akili katika kutenda mabaya, watu ambao akili zao zilishaharibiwa na maovu. Walipotembelewa na wageni, Lutu akawakaribisha kwake. Lakini jambo moja ambalo lilitokea ndilo ambalo tutalitafakari sana jioni ya leo. Katika fungu lile la 4, wakati malaika walipoingia sasa katika nyumba ya Lutu, fungu la 4 tunasoma hivi: Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote walitoka pande zote. Wakamwita Lutu akamwambia, wa wapi watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Watu wa Lutu walitaka malaika wale ambao walikuwa ni wageni na walikuwa ni wa kiume, lakini kwa sababu watu wa mji wa Sodoma na Gomora walikuwa na akili, walishaharibiwa na kupenda mambo ya mapenzi ya jinsia moja. Walikuwa wanapenda mambo ya ulawiti, ushoga na usagaji, ndivyo ambayo yalienea sana katika kipindi kile. Na malaika wale walitembelea kwenda kuthibitisha habari ambazo walikuwa wakizisikia mbinguni, ya kwamba mji wa Sodoma maovu yamekuwa mazito. Na Yesu alituambia kwamba hali ya ulimwengu itakuwa kama vile ilivyokuwa kipindi cha Lutu na kipindi cha Lutu, kwamba dunia sasa itaimba wimbo mmoja. Naam, katika lile fungu la Mwanzo 19 utagundua kwamba hakuwa ni watoto ama wazee, ilikuwa ni jamii nzima ambayo walikuja mlangoni kwa Lutu wakitaka kuwajua wale malaika. Lakini sasa hebu ngoja tuangazie, kwani ni matukio gani ambayo leo ulimwengu unayangazia? Hebu mpendwa, angalia tukio ambalo linaendelea ulimwenguni. Hebu angalia video ifuatayo, itatuonyesha nini ulimwenguni kinaendelea leo.
Habari kuu kutoka Vatican leo, Papa Francis ameidhinisha rasmi kuwaruhusu makasisi kuwabariki wapenzi wa jinsia
Major news from the Vatican today. Pope Francis has formally approved letting priests bless same-sex couples.
Fox 5's Chris Welch joins us live in studio with this stunning announcement, but Chris, this does come with a major caveat.
moja. Chris Welch wa Fox 5 anajiunga nasi moja kwa moja kwenye studio na tangazo hili la kushangaza.
Yeah, Steve, Natasha, this doesn't change the church's position on gay marriage itself.
Lakini Chris huyu anakuja na kubwa kuu. Ndiyo Stefan, Natasha, hii haibadilishi msimamo wa kanisa juu ya ndoa ya mashoga yenyewe.
That is still banned. However, now that priests can bless a same-sex couple, this is being seen as another symbolic step, and a pretty big one, toward being more inclusive.
Hiyo bado ni marufuku. Hata hivyo, sasa makasisi wanaweza kuwabariki wapenzi wa jinsia moja. Hii inaonekana kama hatua nyingine ya kiishara katika hatua kubwa sana kuelekea kujumuishwa zaidi.
Well, it's great news. This is a really major event.
Pope Francis says Catholic priests can officially bless same-sex couples.
Kweli ilikuwa ni habari njema. Unajua, anamaanisha kuwa hili ni tukio kubwa sana. Papa Francis amesema makasisi wa Kikatoliki wanaweza kuwabariki rasmi wapenzi wa jinsia moja.
It is a radical shift in policy aimed at making the church more inclusive while still keeping in place its strict ban on gay marriage.
Ni mabadiliko makubwa katika sera yenye lengo la kulifanya kanisa liwe shirikishi zaidi, huku likiendelea kuweka marufuku yake kali ya ndoa za mashoga.
It's really clear that this Pope really wants to welcome LGBTQI people.
Jeffrey Stone is a gay Catholic and is with the organization Dignity USA, which advocates for full equality of LGBTQ Catholics in the church.
Ni wazi kabisa kwamba papa huyu anataka kuwakaribisha watu wa LGBTQ. Jeffrey Stone ni shoga Mkatoliki na yuko pamoja na shirika la Dignity USA ambalo linatetea usawa kamili wa Wakatoliki wa jamii ya LGBTQ kanisani.
It is tremendously important that same-sex couples know that their relationships are holy as well, and certainly worthy of blessing.
Ni muhimu sana kwamba wapenzi wa jinsia moja wanajua kwamba uhusiano wao unajua ni mtakatifu pia na wanastahili baraka.
The document from the Vatican's Doctrine Office.
Naam, nadhani mpendwa umeona kile ambacho kinaendelea ulimwenguni leo. Katika taarifa hiyo kutoka The Fox 5 inatuonyesha kwamba kiongozi yule ambaye anaitwa ni kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni, katika siku ya Jumatatu alitoa tamko la kwamba la kuruhusu nini? La kuruhusu mapenzi ya jinsia moja sasa kubarikiwa katika kanisa. Katika taarifa hiyo ambayo tumeona, utaona ya kwamba anaweka ni ujanja, wanasema kwamba hawajaruhusu moja kwa moja, kwamba wao wanatambua kwamba ndoa ni kati ya mume na mke, lakini wanabariki wale ambao walishakuwa ndani ya ndoa. Lakini hebu mpendwa, hilo jambo unaweza ukadanganywa kirahisi sana. Hebu twende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Katika kitabu Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1, Biblia inasema maneno haya: basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Biblia inasema nyoka alikuwa ni mwelevu kuliko wanyama wote aliyokuwa mtuni. Alitumia akili hali ya juu sana kiasi kwamba Eva alichanganyikiwa na akanaswa kwenye mtego. Na utawala huu ambao unaitwa ni utawala wa kipapa, katika Mwanzo, katika Ufunuo 13 mstari wa 2 anatajwa mnyama ambaye alikuwa na pembe 10 na vichwa 7 na ambaye alikuwa anatoka baharini na bila kupepesa macho. Huu ni utawala wa kipapa, utawala wa Roma ya kidini.
Ndiyo unaowakilishwa na Ufunuo hii 13. Kwenye fungu la pili anatuambia kwamba na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kumbe utawala huu wa kipapa, utawala huu ambao umejitwalia utukufu ulimwenguni kana kwamba ni utawala wa Kikristo, tunaonyeshwa katika Biblia ya kwamba ni utawala ambao unapokea nguvu zake kutoka kwa joka. Huyo joka anayetajwa ni nani? Katika Ufunuo 12 fungu la 9 Biblia inatuambia yule joka akatupa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupa hata nchi na malaika zake wakatupa pamoja naye. Kumbe joka ama nyoka anatajwa ni Shetani. Kumbe utawala huu wa kipapa, utawala huu wa Roma ya kidini ni utawala ambao unapokea nguvu zake kutoka kwa Shetani. Na tumesoma katika Mwanzo 3 mstari ya kwanza ya kwamba Shetani ama nyoka alikuwa ni mwelevu, alikuwa na ujanja, alikuwa na akili kubwa sana. Alitumia ujanja kuwadanganya Adam na Eva, na Eva alinasa kwenye mtego. Na nyoka yule yule anatumia utawala huu wa kipapa, utawala huu wa Roma ya kidini kuudanganya ulimwengu wote. Naam, tunaona katika tangazo hilo ya kwamba utaona hata ambaye yule ambaye sasa kile ambacho kimekuwa ni kibaya zaidi, ametokea huyo msemaji anayeitwa Jeffrey Stone kwamba anasema hata mahusiano ya aina hiyo, yani mahusiano ya wanandoa jinsia moja ni matakatifu. Mpendo, unaweza ukaona ni kufuru ya namna gani ambayo mamlaka hii ya kipapa inaitoa kwa ulimwengu. Hebu tuangazie katika kitabu cha Warumi 1 mstari ule wa 18 mstari wake wa 24, tunasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakajivunjia heshima miili yao. Biblia inasema wakati huu ambao tunaishi, tunaelekea kipindi ambacho Mungu hataendelea tena kumsihi mwanadamu aweze kutubu, hataendelea tena kung'ang'ana na mwanadamu ambaye ameleta ukaidi katika kutubu. Na ni wakati ambao tunaishi mpendwa, karibu sana na kufungwa kwa mlango wa rehema, karibu sana na kufupisha historia ya ulimwengu. Na hizo ndoa ambazo zinaendelea utaona ni mashirika makubwa. Huyu anatajwa hapo ni Jeffrey Stone, ana shirika lake kule Marekani ambalo linasema linadai usawa, linadai haki ya usawa, lakini usawa huo ni wa kuunganisha dhambi na haki, jambo ambalo haliwezekani hata siku moja. Wenye haki na waovu hawajawahi kushirikiana. Hebu tuone katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ya 10 mstari wake ule wa 20. Wakorinto wa kwanza 10 mstari ule wa 20. Hebu ngoja tusome hapa, lakini Wakorinto wa kwanza mstari ule wa Korinto wa kwanza 10. Hebu ngoja tuiachane na Wakorinto wa kwanza hiyo sura ya 10. Ngoja tuangazie katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 19 anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tunaambiwa ya kwamba sisi si mali yetu wenyewe, kwa hiyo hatupaswi kutenda kama vile ambavyo tunaamua sisi wenyewe. Tunapaswa kutenda tu kwa kadiri ambavyo Mungu anatuongoza kutenda. Lakini utaona hii ambayo inawafanya watu kuungana katika mapenzi ya jinsia moja ni kuharibu kile Mungu alichokiumba, kukiita kitakatifu. Ndipo ndoa aliita ni takatifu, lakini leo inageuzwa kuwa mume na mume, mke na mke, sio badala ya mume na mke tena. Ni hatari sana ambayo tunaenda kuanguka. Hebu ona tena hili Tukio ambalo linazidi kuendelea na watu hawajifichi sasa. Sasa hivi wanajidhihirisha tena kwa furaha, wakishangilia kwamba tumekuwa katika umri miaka mingi, tumefunga ndoa, wanafurahia. Hebu angalia video hii ambayo itazidi kutuimarisha katika dakika hizi.
Nje ya kanisa kuu la Mtakatifu Patrick katika jiji la New York, Martin Hardwick na mwenza wake Andrew Gibb wanatuletea
Outside St. Patrick's Cathedral in New York City, Martin Hardwick and his partner Andrew Gibb welcomed the news.
You know, if Jesus said love was love, then love is love, isn't it?
habari hiyo. Unajua, kama Yesu alisema upendo ni upendo, basi upendo ni upendo na si vinginevyo.
We've been together 41 years.
Tumekuwa pamoja kwa miaka 41, hivyo tumeoana.
So, and we're married.
Ni kuhusu wakati, ni muda mrefu sana tumekuwa pamoja.
So, yeah. It's about time.
Nadhani umeona katika taarifa hiyo fupi inaonyesha hao wanaume wawili Martin na mwenzake Andrew walioana na wanacheka na kufurahia kwamba tumekuwa katika mahusiano yetu kwa miaka 41. Hebu mpendwa, angalia shetani anavyozidi. Huu mambo hayajaenda mbali, hayajaanza leo. Kuna watu wanajifariji wanasema hayo mambo yapo tu, hayo mambo yapo tu, lakini tumesoma nukuu iliyotangulia katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa volume 6 page 61 kwamba matukio mazito yanayotokea ulimwenguni yasiachwe bila kupita. Tunapaswa kuyatafakari mpendwa. Nini kinatimia hapa? Nini kinatimia? Ametaja ya kwamba tuone utimizo wa kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana, kuna ujumbe mmoja tu ambao ni wa mwisho, na toka ujumbe huo unaitwa ni ujumbe wa mwisho wa rehema, nao ni ujumbe wa malaika watatu, na hasa ujumbe ule wa malaika yule watatu ambao unapatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9 mpaka 11. Ujumbe huu unatoa onyo kwa ulimwengu dhidi ya kumsujudia mnyama, halafu dhidi ya kusujudia sanamu yake na dhidi ya kupokea chapa yake. Nini vinatajwa hivi mpendwa? Wengi wamejidanganya wakizani chapa ya mnyama ni alama ama muhuri fulani mtu anawekwa. Hebu fikiria, kama ni muhuri, inabidi ujifunze mnyama ni nani, sanamu ni nini, ndipo utaelewa chapa ya mnyama ni nini. Katika somo hili tutajifunza kwa kina sana. Nikusihi uzidi kuwa mwaminifu katika channel hii ya God's Final Warning. Itazidi kukuletea habari nyingi na mafundisho ambayo yatakuimarisha hasa katika dakika hizi za mwisho. Mnyama ambaye anatajwa hapa ndiye huyu ambaye tumeisoma katika Ufunuo 13 mstari wa kwanza, anatajwa mpaka fungu la 11, naye nimekwisha kusema ni utawala wa Roma ya kidini, ni utawala wa Papa. Huyu ndiye mnyama anayetajwa kwamba wanadamu wasimsujudie. Kwa sababu gani? Tumeonesha ya kwamba nguvu zake zinatoka kwa shetani, utawala wake ni wa kishetani, ndio maana anatenda mambo hayo, ndio maana anatenda kama shetani mwenyewe. Hebu ngoja tusome katika kitabu kimoja cha Biblia, Wathesalonike wa pili, kitabu cha Wathesalonike wa pili, tutaenda kuona kwamba Biblia inatuambia mamlaka hii inatenda kama shetani atendavyo. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7 anasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa, hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Fungu la 9, yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na kwa ishara na ajabu za uongo. Mamlaka hii ya Papa anaitwa mtu wa kuasi. Biblia inasema ni kutenda kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani. Ndio maana onyo hili ambalo nimesema Biblia ni onyo la mwisho. Baada ya onyo hilo kuja kwa Yesu mara ya pili, hakutakuwa na onyo lingine ulimwenguni. Watu kama watapuuzia wataangamizwa. Kama hiki ambacho kinaendelea leo hakitawaamsha watu, kama tamko hili la Papa la kubariki mashoga halitawaamsha watu, mpendwa, na naweza kukwambia kwamba hutaamshwa na kitu kingine tena. Wakatoliki ambao kwa miaka mingi tumekuwa tukiwaeleza ya kwamba kanisa hili si la Mungu, kana kwamba halifundishi dini ya kweli, wamekuwa wakibisha na kuzani tunawahukumu na kuwatukana, lakini kwa tamko alilosema huyo kiongozi wa mkuu inapaswa kuwaamsha, na kama hamtaamka, sikiliza nini kitaenda kutokea. Katika kitabu cha Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10 anasema katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Mpendwa, unapochagua kukubali uongo, unapochagua kukataa ukweli, unapochagua kukaza shingo usisikilize sauti za maonyo ya mwisho, Mungu anasema atakuacha uendelee tu na moyo wako huo huo, na hiyo itakuwa ni hatari zaidi. Katika ripoti ambayo tumeona hiyo ya wale mashoga wawili walioana, wamesema ya kwamba Yesu amesema kwamba tuishi kwa upendo, kwamba tunapaswa kuwa na upendo. Unajua hiki ni kichaka, wengi hawaelewi. Upendo haueleweki kwamba ni kitu gani. Ni kweli Mungu anapenda kila mtu, ni kweli Yesu alikufa na anapenda kila mtu, lakini Yesu alikufa ili afanye nini? Hebu tuone katika kitabu kile cha Mathayo 2 mstari wa 21. Biblia inasema ya kwamba Mathayo 1 mstari wa 21 anasema, Mathayo 1 mstari wa 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Lakini hili fungu limetajwa vibaya katika Kiswahili hiki. Katika toleo la Kiingereza imetajwa ya kwamba maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka kwenye dhambi zao. Ni kweli Yesu anatupenda, ni kweli Yesu anatamani tuokolewe, lakini amekufa ili tuache dhambi na si kwamba tuishi kwenye dhambi. Tunapoonya tamko hili hatumaanishi ya kwamba Mungu anawachukia mashoga, si kwamba Mungu anawachukia watu au wanaofanya dhambi ya ushoga. Ni kwamba Mungu anawapenda na anatamani kuwaokoa, lakini hawezi kuwakumbatia wakiwa hawataki kuachana na mazoea yao hayo mabaya. Katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hakutokana na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Sikia, yule ambaye bado hakubali kuachana na dhambi na mazoea mabaya yayo ya mambo ya jinsia moja, ulevi, uasherati, uzinzi, yule ambaye hataki kuacha hawezi kuwa mtoto wa Mungu. Yesu anapenda, lakini anatamani kumwokoa mtu aachane na mazoea yake mabaya. Hawapendi watu na kuwakumbatia tu waendelee kufanya. Hebu angalia ripoti nyingine ambayo utaona wanamama wawili na tuonyesha ya kwamba nao pia wanafurahia, wanasema tunafurahi sana na ni jambo la ajabu kufurahia. Hebu angalia nini kinazidi kuendelea ulimwenguni. Watu wanachukulia vipi tamko hili la kiongozi huyu mkuu ambaye anaitwa ni kiongozi wa kidini, lakini Biblia imetuonyesha ya kwamba ni kiongozi ambaye ni balozi wa shetani ulimwenguni. Hebu angalia nini kinaendelea.
Nadhani ni sawa kwa sababu ningependa kubarikiwa na padri kwa sababu niko na mwanamke na nasema niende.
I would want to be blessed by a priest because I am with a woman, and I say go for it.
Nadhani ni jambo la ajabu, namaanisha kuwa sikuwahi kufikiria maisha yangu kuwa naweza kuoa mke wangu miaka 43, sikuwahi kufikiria na kuwa na mtawa wa zamani, kwa hivyo lazima iwe na maana sana kwake kwa kiwango kikubwa zaidi ya hiyo.
I think it's wonderful. I mean, I never thought in my lifetime that I could marry my wife of 43 years. I never thought, and to have, she's an ex-nun, so it's got to be very, very meaningful to her on a whole other level than it is for me as a non-Catholic.
Kwangu mimi si Mkatoliki, lakini kama binadamu hii ni ajabu, hii ni ajabu.
But as a human being, this is wonderful.
Nadhani sasa mpendwa, unaona uhalisia wa kile ambacho tunajifunza hapa. Unaona uhalisia wa ulimwengu unakoenda. Hebu ngoja tuangalie nini kitakwenda kutokea kwenye hii dunia. Kuna watu wanajidanganya wakizani kwamba ulimwengu huu utaendelea kudumu milele. Tuna miaka 100 mbele. Mpendwa, unaota, nikwambie tu kama unawaza hivyo, hizo ni ndoto na ambazo hazitatimia. Isaya 24:19 ilituambia kwamba dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia Imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Dunia hii ambayo wengi wanapenda kuwekea za makao yao, hawatafuti nini ambacho kitawasaidia waokolewe. Siku moja watajikuta ya kwamba walikuwa wanajenga juu ya mchanga wa bahari, walikuwa wanajenga juu ya matope, walikuwa wanajenga juu ya nyasi ambazo zimekauka, ambazo moto ukipita unateketeza tu. Mpendwa, usiweke tumaini lako kwenye ulimwengu huu ambao hauna tumaini. Ni kama meli ambayo imeshagonga miamba vya kutosha, maji yameshakwisha kujaa, inakwenda kuzama, meli inayumbayumba, ulimwengu na yumbayumba. Wale ambao wataendelea kushikilia uasi, wale ambao watazidi kuzikataa sheria za Mungu, wale ambao watazidi kuwatukana wajumbe wa Mungu, maonyo haya ambayo yanatolewa, wale ambao watazidi kuzihaki, mpendwa, utaangamia tu, hakuna kitakachozuia. Tumaini la pekee ni kwenda miguuni pa Yesu ambapo tutapata usalama. Toa sauti yako, usikae kimya. Unapokaa kimya, Biblia inasema ni kama unaungana na uasi. Wewe ambaye bado unaendelea kushikilia Ukatoliki, sikia nikwambie tu, Mungu atahesabu na wewe unahalalisha ushoga. Mungu atahesabu na wewe tamko alilotoa kiongozi mkuu yule. Biblia inatambua kwamba na wewe unapitisha jambo hilo. Mpendwa, ni wakati ambao wajumbe katika kuta za Sayuni tumeambia ya kwamba tusipaswe kukaa kimya. Kitabu kile cha Isaya 62 mstari wake wa 6, katika kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6, Biblia inasema maneno haya. Kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Wajumbe wa wachungaji wengi leo wa Kisabato wanaona matukio haya, wanaona matamko ya kufuru haya yanayotokea, lakini wanakaa kimya. Mpendwa, ni kwa sababu gani? Biblia inatuambia ikiwa mtu unaona anamnyamazia kimya, ujue kwamba wameshapatana kitu fulani. Na kuwa na mashaka na wachungaji wengi wa Kisabato wanaoelewa ukweli, wachungaji maarufu ambao wamekuwa wakihubiri unabii wa matukio ya siku za mwisho, lakini wanapoona haya wananyamaza kimya, hawawaambii watu ya kwamba sanamu ya mnyama imeshakwisha kuwekwa, chapa ya mnyama, sheria ile ya Jumapili ambao tumekuwa tukiongea kila wakati, sasa inakwenda kusimamishwa, na maamuzi ya mwisho ya kila mwanadamu kufa ama kuokolewa ya karibu yatakuwa yamekamilika. Tafakari jina lako ambako maamuzi yanapotolewa, wewe utakuwa katika nafasi gani mpendwa?
Wakati huu Yesu amenyosha mikono yake, wakati huu anatamani kukuokoa, wakati huu ambapo ulimwengu unakwenda kuanguka, lakini Yesu anatamani kuchukua maisha yako. Katika kitabu cha Waebrania 3 mstari wake wa 7, kuna wito ambao kila mmoja anaosikia sauti hii, kila mmoja anayesikia maneno ya unabii, maneno ya maonyo, huu wito ambao unakuhusu pia wewe mpendwa. Kitabu cha Waebrania 3 mstari wa 7, Biblia inasema, kwa hiyo asema kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msiifanye migumu mioyo yenu, kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Ni mara ngapi unasikia maonyo, unasikia kabisa ya kwamba ulimwengu unakwenda kuanguka, unabii unatimizwa, matukio ya kutisha yanazidi kutokea ulimwenguni, lakini kwa nini sauti hizo zote unazidi kuzikaza shingo zako? Sauti yoyote haibadilishi hata kulainisha moyo wako uweze kubadilika na kukubali neema ambayo itakuwezesha kusimama siku ya mwisho. Mpendwa, hakutakuwa na rehema nyingine tena. Nataka tu nikwambie kitabu cha Luka 13 mstari wa 25
Inatudokeza kitu fulani ambacho kitatokea siku hizi za mwisho punde tu kabla ya wakati huu. Biblia inasema kwamba katika Luka 13:25 inasema, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie, yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Mlango wa rehema unakaribia kufungwa. Matukio haya yanayotokea ulimwenguni ni ishara ya kwamba rehema ya wanadamu sasa inakwenda kukoma. Ni ishara ya kwamba kikombe cha uovu cha mwanadamu kinakwenda kujaa. Ni ishara tosha ya kwamba Babeli mkuu, mama wa makahaba, mamlaka ya kanisa la Katoliki, mamlaka ya kipapa, mamlaka ambayo imekuwa ikijivuna kwa miaka mingi, mamlaka ambayo imekuwa ikitenda kwa jeuri na kiburi, ikilikufuru jina la Mungu na kuwatukana watakatifu wake. Sasa Biblia inasema kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 19 inasema, na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo wa ghadhabu ya hasira yake. Kumbuka jana tuliangalia Babeli hii inatajwa hapa ni mamlaka ya kipapa, ni mamlaka ya kanisa Katoliki ambayo imekuwa ikitenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Katika Danieli 7 mstari wa 25 inaeleza ya kwamba mamlaka hii imekuwa ikinena kinyume na yeye aliye ya juu, imekuwa ikiwadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Imebadili majira. Leo watu wamesha kariri kwamba saa inaisha saa 6, kumbe Mungu aliweka saa inaisha jua linapozama. Lakini leo mamlaka hii imetajwa kwamba imebadilisha sheria za Mungu, amri ambayo imekuwa ikikataza ibada ya sanamu na kuabudu vinyago imeondolewa katika katekesimu za Kikatoliki. Amri ya pili inazuia ibada za sanamu imeondolewa na kufutwa kabisa. Lakini amri ile ambayo ilikuwa ikiwaagiza watu na inawaagiza watu hata sasa kuikumbuka siku ya saba ya juma ya Sabato ya Jumamosi kuwa ndiyo siku ya ibada, mamlaka hii imebadilisha na kuweka siku ya kwanza ya juma, na matokeo yake wengi wamekuwa wakiabudu shetani kwa kumkubali na kwa kutii mamlaka hii. Sasa Biblia inatuambia Mungu ameukumbuka mamlaka hii kuipa kikombe cha ghadhabu ya uasherati wake. Kikombe cha hasira, kikombe cha machukizo na mafundisho ya uongo kimejaa. Kikombe cha uovu wa ulimwengu kinajaa. Mpendwa, unatafakarije maisha yako katika mwisho huo ambao tunauendea? Jina lako litakuwepo katika kitabu cha uzima ama litakuwa katika vitabu vya kumbukumbu ya waovu? Na katika kitabu cha Wakorinto wa pili 6 mstari wa 2, Mungu anaendelea kutoa wito kwa mwito wa mwisho mwisho huo. Wakorinto wa pili 6 mstari wa 2 anasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Na tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Mpendwa, hakuna wakati mwingine wa kusubiri. Usiseme ya kwamba nitafanya wakati ujao. Usiseme kwamba nitafanya nikimaliza kitu fulani, hebu ngoja nile ujana ndipo niamue kumfuata Kristo. Mpendwa, huo ndapo utakuwa unajidanganya tu. Hatuna muda mwingine wa kusubiri. Tumekwisha kuona huko nyuma kwamba mlango wa rehema huu unakaribia kufungwa. Matukio haya ambayo yanazidi kufunuliwa ulimwenguni ni ishara ya kwamba rehema inakaribia kufungwa. Kipindi cha Nuhu wengi walilia sana, wakigonga milango, wakipiga na mawe na shoka kufungua mlango, lakini Nuhu aliishia kulia akiwaambia ya kwamba si mimi niliyefunga bali ni Mungu mwenyewe, nami siwezi kuwasaidia chochote, kwa maana wakati ambapo nilikuwa nikiwaambia mlikuwa mkidhihaki na kunicheka. Wakati huu ambapo unazidi kusikia ujumbe huu, ujue ya kwamba ni makusudi ya Mungu kwamba usikie. Yesu yu mlangoni, mpendwa. Yesu anakuja. Utakuwa katika kundi gani? Je, utakuwa katika lile kundi ambalo litaruka na kushangilia Kama ilivyoelezwa katika Isaya 25 sura ya fungu la 9, ama utakuwa katika miongoni mwa wale watakaokimbilia milima na miamba ili waangukie? Hebu amua leo kwamba hatima ya maisha yako itakuwa katika fungu gani, itakuwa katika kundi gani. Utaendelea kushikilia ibada za zisizofaa ambazo hazikuanzishwa na Mungu? Je, utaendelea kuabudu? Utaendelea kusherekea masherehe ambayo ni ya kuabudu mashetani? Ninajua wengi hata kesho asubuhi ifikapo watakwenda kushangilia mashetani, mashetani ya Christmas. Amua leo, usikubali kuungana na waabudu mashetani, mpendwa. Sauti hii siku moja hautaisikia tena ikiita. Sauti ya wito itakauka, ndipo watu watakimbia huku na huku wakilia na kusaga meno. Natumaini ya kwamba umebarikiwa na somo hili na ninatamani ya kwamba lingewafikia wengi zaidi. Kwa hiyo share na kusubscribe channel hii. Mungu akubariki.